Kwanza lazima ijulikane kwamba jukumu la makuzi na malezi ya mtoto ni jukumu la wazazi kwa ujumla wao. Kwa maana ya mzazi, kwa maana ya baba na mama, wote wana jukumu moja la kuwalea watoto. Kwa hiyo tukija kwa upande wa baba, mara nyingi kwa mila na desturi za Kiafrika tumekuwa tukifikiri kwamba swala la malezi ni la mama zaidi, lakini kumbe baba ana nafasi kubwa sana katika makuzi na malezi ya mtoto. Kwa maana hiyo mzazi, kwa maana ya baba, anao jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba na yeye anashirikiana bega kwa bega katika malezi ya mtoto wao tangu akiwa tumboni. Kwa maana baba anaweza akawa anatoa huduma kwa mama, namna ambavyo anafanya mawasiliano na mke wake ina athari kubwa, ama kuna athari ya moja kwa moja katika malezi ya mtoto. Mara nyingi tumekuwa tukitegemea sana kwamba mtoto ana tabia mbaya, analaumiwa mama. Au afya mbovu analaumiwa mama. Lakini kumbe afya ya mtoto ni pamoja na baba. Na afya, watu wanadhani afya ni kula chakula. Afya ni zaidi ya kula chakula, kwa sababu kuna swala la kisaikolojia. Kuna kukua kimwili, kwa maana wanasema physical, kukua kimwili. Swala la afya ni swala mtambuka, ni swala ambalo si chakula, ni swala ambalo linakwenda mbali zaidi. Kwa hiyo msaada mkubwa anaopata mtoto kiafya kutokana na malezi ya amini na uwajibikaji wa baba ni kwamba kwanza mtoto anakuwa na uwezo mkubwa wa kiakili kwa sababu ya ule upendo anaopata kutoka kwa baba na mama. Lakini pili, kuna ukuaji wa kimwili pia. Hiyo yote ni afya. Mtoto anaweza kukua vizuri zaidi na akawa na mwili mzuri na akaenda vizuri kulingana na ile watu wanaomzunguka, upendo wanaomuonyesha na ule ukaribu wanaomuonyesha. Inaweza ikamsaidia sana. Na hata darasani akifika kwenye wakati wa kwenda darasani utaona hata matokeo ama performance yake iko vizuri zaidi